Mjini napajua mwanangu.
Pesa zako sinishakupatia.
Mimi na wazo.
Nilikuwa na maongezi na wewe.
Umanya no mwana wekayure ndagambura ko nyumunya kwa nsonya ataho.
Hapana mama, sio hivyo.
Mwana wane nangire soyi na tutire. So kina wogenda mujini kuma mangana ga mujini untige mwana ndasomboka na musubati omwenye. Nangire nutingutukie.
Niruhusu tu niende mama, niende tu.
Staki. Nukutuna he kanda gongo sokora mwe.
Kimya! Kimya!
Nisamehe.
Simama, simama juu. Simama juu.
Nisamehe.
Fanya haraka. Unafanya nini hapa?
Tulia hapo.
Wewe.
Unafanya nini hapa?
Usitutanie.
Nimejistiri kidogo hapa, nisamehe.
Unatoka wapi? Nyumbani wapi?
Uko.
Umekuja na nani hapa? Tembea, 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 tembea.
Mwanangu pira pira.
Kwa nini hutaki kunielewa? Hivi ni mara ngapi mimi nazungumza na wewe lakini huelewi? Unapokeaga simu chooni kwa nini? Kwa nini wewe unatoka mbele yangu uenda kuongea na simu zako pembeni? Wewe ni mwanaume wa aina gani lakini? Unaniangalia mimi, si ndio? Nimegeuka kuwa pambo. Ninaongea na wewe hunijibu. Hivi humu ndani mbona unakuwa unadharau? Kila siku wewe tu humu ndani, kila siku wewe. Tunakesha tunazungumza jambo hili hili usiku kucha. Hivi unafikiria sina kazi za kufanya, si ndio? Unafikiria mapenzi ni bora zaidi kuliko maisha yangu? Mimi siwezi kuishi haya maisha unaoniforce niishi. Siwezi kuishi maisha ambayo sina amani ya moyo wangu. Najiuliza kwa nini nilianzisha mahusiano na wewe lakini Mataruma. Hujali hisia zangu. Kwa nini hujali hisia zangu Mataruma? Hao unaongea nao ndio bora zaidi kuliko mimi, si ndio? Simu zako wewe zinaninyima mimi raha, simu zako zinanikosesha amani. Hiyo ni dharau. Mimi naongea na wewe unijibu. Mataruma, sinaongea na wewe. Nakuuliza wewe ambaye huongei na mimi. Mimi upoje hivi? Simu zako zinaninyima amani. Lakini kwa nini unaendelea kunifanyia mimi hivi?
Unahitaji nikujibu sio?
Kuna maswali ambayo hayahitaji majibu. Ningekuwa sihitaji jibu lako nisingekuuliza. Unaongeaga na nani kwenye simu?
Kwanza muda itakiwa nipo kazini. Unadhani nusu nikaenda kazini?
Eti kazini. Kazini wapi? Kwa ofisi ya nani? Kama mimi ndo bosi wako ndo kwa ajili niko nyumbani. Sasa hizi unanijibu tu kirahisi, unaenda kazini. Hivi unadharau sana wewe, si ndio?
Sawa. Dharau nisiwe na dharau. Sina cha kukujibu.
Hivi nimesikia?
Sina cha kukujibu.
Mataruma, nimekusikia. Unanijibu mimi leo huna cha kunijibu. Si ndio? Mataruma, nahitaji uniambie siku tumetoka lunch uliongea na nani kwenye simu? Nani aliyokufanya ukarudi upo kwenye mudi ile? Ni nani? Naomba unijibu Mataruma.
Unaweza kwenda ukamuuliza nilikuwa naongea naye nani.
Mimi. Wewe ndio kunijibu mimi hivyo leo? Mataruma, mimi mtu nisiyomjua leo mimi nikamuulize Mataruma, umezidi dharau. Kwa nini Unaniletea mimi dharau? Kwa nini unaniletea mimi dharau? Ndani kwangu mimi kila kitu changu nimekuacha, nimekuweka hapa, nimekupa na ofisi. Mataluma unanijibu mimi leo naweza nikauliza mtu nisiyemjua mimi. Mataluma, kwa nini unanifanyia mimi hivi? Acha dharau Mataluma.
Unanipiga. Kisa naishi kwako ndio unanipiga. Unadiriki kunyanyua mkono wako kunipiga. Unadiriki kunipiga. Hivyo na kunipiga mimi? Au kisa naishi kwako? Okay. Mimi nina moyo. Maumivu unayohisi wewe, hata mimi pia hivyo hivyo nayahisi. Pesa nisikufanye ukamdharau mtu. Mimi ni mwanaume okay. Moyo unahifadhi vingi. Vyovyote utavyonichukulia, siku ukijua ukweli utatambua kosa lako ni lipi.
Sijafanya kwa kudhamiria mimi. Mataluma, hisia za mapenzi zinanitesa na wivu. Akili yangu inaniambia naibiwa. Nisamehe. Shogangu, lengo la kupigia simu, kuna kitu nahitaji unishauri.
Kitu gani tena shoga yangu?
Ni kuhusu Mataluma. Kuna siku nilikuwa na Mataluma. Tulikuwa tumetoka tunapata chakula. Mara ghafla simu ya Mataluma ikaita. Na simu yake ilipoita, hakuongelea pale. Alitoka akaenda pembeni kuongea na simu ile. Aliporudi, huwezi amini, Mataluma alikuwa amebadilika na hakuna kilichoendelea. Nilipomuuliza akaniambia tunaweza kuondoka. Tena ananifokea. Doris, mimi nahisi Mataluma ananisaliti.
Mataluma anavyokupenda hawezi kukufanyia hivyo shoga yangu.
Kuna wazo linanijia kichwani. Kuna muda huo ninahisi au Mataluma anaongea na mama yake. Lakini mama, kweli mama anaweza akambadilisha kiasi kile? Hapana. Ninahisi Mataluma kuna mwanamke ana uhusiano naye, huwa anamvuruga.
Shoga yangu, chunguza, maana Mataluma hawezi kukufanyia hivyo.
Sasa shoga yangu, nitachunguzaje lakini?
Ngoja nikupe wazo. Usiku wa leo au muda wote atakaporudi kupumzika, password za simu yake unazijua? Fanya juu na chini upate hiyo namba ili ujue anayewasiliana naye ni nani.
Good idea shoga yangu. Wazo lilonipa, kuna kitu umekifungua kwenye mfumo wangu wa akili. Nimeshajua cha kufanya. Sitokuangusha. Lazima nikifanyie kazi. Huwa unakuja kunisalimia mara kwa mara. Sio tabia yako mimi nikiwa na shida ndo unakuja shoga yangu.
Nitakuja hata usijali.
Mimi tabia yako siipendi, nishakuzoea.
Haya bwana, yanatosha hayo ulioniambia.
Kweli.
Nigee kiberiti basi. Oh mwanangu siwashi nitoe nani msee?
Tulia niwashe mwanangu. Vunga vunga kwanza.
Eh mwanangu.
Mwanangu Bushiro yule. Tushie babu.
Usiniletea rosto za kichizi.
Acheke ule babu. Vipi unakaeje?
Aya.
Unatoa kiberiti basi.
Mbona hiyo pisi inaonekana kama ya bushi?
Sasa tulie mwamba, hiyo tunapanda nayo.
Wabibie. Wabibie. Njoo basi. Njoo hapo tupe maelekezo.
Mambo vipi?
Poa.
Unaonekana ni mgeni maeneo haya.
Wapi sasa?
Nenda huku.
Wapi sasa tupe maelekezo mazuri, sio una devea devea hapa hivi.
Hivi nyie hamnikumbuki mimi? Nyie ndo mlikuwa mnamkimbiza mtu juzi, mlinipita nimelala, mlivyorudi mkaa mnanivutavuta mnataka mnibake.
Mwana kweli babu. Sasa vipi mlembo, unaonaje? Ukae hapa tupige story kidogo.
Mi naenda.
Acha zako. Njoo tukae bana.
Wapi sasa?
Nenda huku.
Wapi? Tupe maelekezo mazuri.
Mi naenda.
Acha zako mlembo, njoo sikilizia hapa kidogo tupige story.
Ah, pigo za kishamba hizo.
Samaha mwana nava mwana wane mwana we.
Wewe mama wangekujali.
Tata.
Ndakutunze.
Nguitabiri mwana wane taya. Nenda. Lakini unikumbuke mwanangu, tukumbuke hapa usiniache. Unikumbuke mwanangu, unaniletea sukari mwanangu, usiniache.
Nitawezaje kumwambia Yoki ukweli wakati uhalisia wa nyumbani na ufahamu? Hapana. Ni bora niendelee kuonekana msaliti kwake kuliko kutambua uhalisia wa maisha yangu. Nisikilize. Kuanzia sasa sihitaji mtu yoyote aingie ofisini kwangu. Hakuna cha discussion. Fanya ninachokuelekeza, nadhani umenielewa.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Afadhali nimemkuta amelala. Nadhani leo nitafanya kazi yangu vizuri.
Darling. Twete.
Ah. Sharudi.
Nimerudi. Pole, pole na uchovu.
Kawaida, niambie.
My king.
Yes.
Nakutia twende lunch.
About lunch, sidhani kama utaenda.
Kwa nini sasa?
Najisikia tu uchovu afu siko vizuri leo. Sidhani kama utaenda.
Umeanza.
Wife, siko poa leo. Ndo maana. But usijali. Tutaenda dinner. Okay?
Sawa.
Ila sipendi unune.
Okay. Mi naenda.
Okay, fine. Ngoja mimi nipumzike.
Nashukuru mmefika. Na lengo langu la kuwaiteni nyinyi hapa, kuna issue nilikuwa nahitaji mnisaidie.
Issue gani?
Kuna namba nilikuwa nahitaji muweze kuitrack ili muweze kufahamu mtumiaji wa namba hiyo ni nani.
Sisi ni pesa tu.
Okay, itakugharimu kiasi cha shilingi milioni 1 pesa ya Tanzania. Na pesa hiyo tunahitaji cash, aidha tupatie mkononi au tuweke kwenye akaunti.
Pesa sio tatizo, lakini kazi yangu ninahitaji ndani ya masaa 24. Kuhusu pesa zenu nitawekea kwenye account.
Ukishaweka pesa yetu, tutafanya kazi yako ndani ya dakika 30 tu.
Kama alivyosema kiongozi, ndani ya dakika 30 kazi yako itakuwa imeshakamilika. Tia pesa, pokea kazi yako.
Swala la pesa halina shida. Nahitaji kazi yangu muifanye kwa umakini na uhakika kama tulivyokubaliana. Sijui tumeelewana?
Kuhusu hilo usijali, tupatie hiyo namba.
Okay. Hii hapa.
Okay, mambo mengine yote yatafanyika kwenye simu.
Nadhani imekaa poa.
Kikubwa kuwa na imani tu. Kazi yako itaenda fresh kisha kila kitu.
Muwe makini na kazi yangu.
Usijali boss.
Okay, ngoja mimi niwakimbie.
Haina shida, tutawasiliana.
Aya, tutaonana.
Asante. Okay. Dogo. Cha kufanya kwamba angalia PC uichaji kwa sababu umeme unasumbua. Ichaji, akishaweka tu hela anafanya kazi. Sawa. Ukimaliza tutawasiliana.
Marahaba, mambo.
Poa. Nisaidie hela ya chakula.
Chakula?
Ndio.
Umetoka wapi?
Umetokea huku. Asante.
Sawa.
Naondoka.
Kwa nini unaniletea mimi dharau?
Itakugharimu kiasi cha shilingi milioni 1.
Acha zako.
Wapi sasa, tupe maelekezo mazuri, sio una devea devea hapa hivi.
Unafikiria mapenzi ni bora zaidi kuliko maisha yangu? Ninakupa dakika 5. Lakini wewe kuingia kwenye maisha yangu ndio chanzo cha huzuni na matatizo katika nyumba hii.
Wewe umejuaje? Nani kakwambia hizo story?
Tulembi sisi, si ndo wapalianda.
Umeshindwa kusubiri maze kuoga ndiye tuongee.
Bumbiro remutemo remusha uno varume ngairongerwe vanhu nevanhu. Bumbiro remutemo remusha uno vakomba ngairongerwe vanhu sevanhu. Bumbiro remutemo remusha uno varume ngairongerwe vanhu nevanhu. Bumbiro remutemo remusha uno vakomba ngairongerwe vanhu sevanhu. Mozisi akapiwa mitemo ine 10 kuti tishandise isu vanhu, iyesu vanhu vanorongera vamwe mitemo ine 100. Mozisi akapiwa mitemo ine 10 kuti tishandise isu vanhu, iyesu vanhu vanorongera vamwe mitemo ine 100. Ipapo pamunoronga zvamunoronga, vapei mukana wekuronga nekurongonora. Ndati pamucharongapo zvamakaronga,